Wafo, wafo, nakuona wafo, ale wafo, chiri chiri, wafo, chiri, wafo, nakuona wafo, ale. Vimisemo vyenu siku hizi mtaribikiwa, kisikia mke wa mtu sumu, nyigeto mna maziwa nyetu nyetu, kumbuka kuna jela, kuna kuchapa na kusahaulika. Nyetu nyetu, usinifanye kijogo sana, wewe ndo unajua kuwika. Nisishuki mabwe pande, nasubiri sana upande, yule makuzi kutoka Mwenge, tafumua kigenge chake, una maneno kama njenje, watoka Pemba na Chake Chake, una sifa kupitiliza, ujanja mwingi na mberekiza, chunga tamaa mbaya, utafanywa vibaya. Wafo, mbona wafo, wafo, mbona bado tu wafo, nakuona wafo.
Hey, wafo.
Hey, hiyo tabia zenu za kuambia mke wa mtu sumu alafu unajifanya kwamba geto na maziwa, shauri yako, au sio?
Aha. Utashangaa Noe na kufanyia haki hivi. Na nyeusi itahusika hivi.
We jifanye tu, we jifanye tu. Oi, watu wangu ni aje?
Jifanye. What's poppin', what's poppin'?
We're back in the building, ladies and gentlemen.
Yes, we are.
It's another great day. It's another beautiful show. It's going to be rich and it's going to be gang at the same time. I go by the name T-Wild 360, the best presenter in town, Mr. Untouchable. You can call me the groundbreaker. Your girlfriend's favorite presenter in the building alongside.
Ow. Queen of House, like, call me Shimi, call me, oh my gosh, naitwa Vanilla Dama, V Drama, V Swag, that's your go right there. And of course, me, kwa sababu kuna maisha mengine tukiwa tunaangalia on TV, we're like, man, natamani angekuwa ni maisha yangu, kila siku na private jet, kila siku na party from one place to another, kila siku na pop champagne na kumwaga hela on air. So, wewe unadhani ni maisha ya mtu gani sana unaangalia every day unasema, man, I wish ile angekuwa ni maisha yangu and stuff like that. Tuma comment yako on our Facebook page kama bado huja like our account, fanya ku like right now our page www.facebook.com/tv.tv. Then nikifungua save, I'll tell you faida za wewe kuwa na role model, cause you gotta have a role model ili uweze kufikia someplace in your life and stuff like that, you know? Yeah.
True that, true that, true that. Simple tu, lakini pia ukitaka kuchat na sisi live kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/tv.tv kwa bure kabisa, yani pasipokuwa na gharama yoyote. Unachotaka kujifanya ni kujiunga na kifurushi cha Pindua Pindua kupitia Vodacom.
Tell them.
Yes, kwa sababu unapata Facebook bure, WhatsApp pia unapata bure. So at the same time unachat na sisi, inaweza kuwa pia unawaambia washikaji kwamba oi, Five Select iko hewani, au SMS za kawaida pia zinakuwa ni bure. Yani wewe ni units zako tu unaweza kuzitumia kwenye kupiga au kaamua yani uperuzi labda YouTube na vitu kama hivyo. So Pindua Pindua ndio kifurushi kinachokufaa right now ili tuweze kwenda sawa mpaka dakika ya mwisho. Kama vipi tufungue show, ladies and gentlemen, boys and girls, booyah.
Kabisa naona sura ni wewe, nikupenda.
Do do do. Eh? Kidodoso. Unajua mi fresh, yani fresh ni muziki mzuri tunasemaga, au sio?
Yeah.
Naam, na muziki mzuri unaopata wapi? Pale unapotune in EastAfricaTV, mida kama hii na kuicheck 5 Select, ndio muda pekee ambao unapata kusikia zile ngoma kali tu. Na sio hivyo tu, bali pia hata zile birthdays zinahusika right now.
Yes, big up to you my best friend. Nianze na yeye kwanza, Tina Msangi, ambaye pia ni reporter wa E News hapa pa EastAfricaTV, amezaliwa siku ya leo. We love you so much Tina, big up to you. And nashangaa sana umekuja kazini bila keki and I don't know, na mwisho tushapokea mshahara. I don't know what is she giving us an excuse.
Unajua
Tina, tunakudai keki, we don't understand. Na kabisa tunakaa naye meza moja, we don't get it. Hashtag Team Cruise where you at. Mtu mwingine ambaye anashare naye birthday Tina, ni some of the teams ambao tunaangalia Five Select, big up to you. Na mtu mwingine ambaye ni mkubwa kwa Tanzania tunamfahamu kama mwigizaji, na pia ni video vixen kwenye video tofauti tofauti ni Jacqueline Wolper guys, ambaye anajulikana kwa kazi zake tofauti tofauti za kuigiza na drama za Instagram, my dear, zile wherever wherever. Amezaliwa siku ya leo pia. Wolper stylish.
Jacqueline Gambe, Wolper Gambe, I mean.
She's a Jacqueline Gambe. Wolper Gambe. Amezaliwa siku ya leo, hatujui miaka yake lakini I think atakwambia na miaka 24. I can just Atakwambia na miaka 24 na vitu kama hivyo.
Maybe unaweza kuwa amekuzwa na maisha.
Na alikuwa akitease kuhusu birthday yake kwa very long time on Instagram, na nimeona watu wengi sana wamempost Wolper. So big up to you Wolper, tunakupenda sana and msalimie Brown kwa niaba yetu.
Yeah. Amekuwa haya tena.
Imekuwa hayo.
Bwana. Oh yeah.
Salamu zetu babu.
Tukiachana haya masalamu ambayo tumeyatuma time hii, tunakuja kwenye hiki kipengele cha yule ambaye ametuma comments nyingi sana au comment yake imetisha na ikapata nafasi ya kushine kwenye TV kwa siku ya leo. Si mwingine bali ni drumstick, drumstick, drumstick. Anaitwa Dula Alimajisco.
Mwenzangu.
Say tali. Magnifico. Is it pronounced that way? I don't know bro, utajifanya jing'ate ujue haya majina mengine.
Ila sura yake naiona mwenyewe.
Birthday yake ni December 1, September 1, I mean, right?
Yes.
Yeah. Alafu Tumaini University ndio chuo chake, anatokea pale za A-Town City Arusha. Timu anayekubali ni Liverpool. Alafu music anapenda sana hip hop na anamkubali sana Dogo Aslay. Sasa relations hapo. Gabo Zigamba ndo anamkubali sana pamoja na Empire ndo movie anaielewa kinoma noma series, right?
Yeah.
Yes, so
What do you think? Mtandao wa Facebook ama Instagram upi unaongoza kwa kuwa na majina ya ajabu sana?
Facebook. Yeah, kwa sababu Facebook wanakupa uhuru wa kuandika chochote kile kama jina lako.
Facebook ina majina ya ajabu eh?
Unajua? Lakini Instagram ishatumika, wanakupa doti, si underscore nini.
Watakwambia ishatumika. Ndio maana waweka kama underscore underscore.
Lakini huku Facebook jimwaye mwaye, jimwaye mwaye geuka.
Jiite Alkaskino, Maskafino. Eh.
Vitu kama hivyo.
Alright.
So
Nilikuwa nasema oh, nisingekuuliza hewani lakini swali lilishaenda siku tatu. Inabidi tu nijibu.
Actually, mi nimeoa na ni muda mrefu. Nasikitika tu kwamba, au nashukuru pia watu wamechelewa kujua, kwa sababu ni jambo ambalo binafsi nimejaribu sana kulifanya private. Ningependa maisha yangu yabaki kuwa nje ya muziki. Sio kila kitu nachokifanya kwenye muziki kiathiri maisha yangu ya kesho, kwa sababu you never know familia yangu kesho itakuwaje. Sasa nisingependa sana kuihusisha sana na yenyewe pia.
Okay. Yeah, sure. Kwa toka mwezi wa 7 mpaka this time maendeleo yake yameongezeka kutoka kwenye kazi yako ya muziki.
Sijasema nimeoa mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 ulikuja kwenye interview. Oh my God, huyu bado yuko kwenye ndoa. Tushaondoka kwenye hiyo topic. Tuko mwezi wa 7 ni mara mwisho ulikuja kwa interview, right?
Yeah, well.
Tulikuja kuzungumzia ngoma yako ya mwisho. Then nazungumzia kuanzia mwezi wa 7 huu ni mwezi wa 12.
Yeah.
Tumepiga hatua gani?
Namshukuru Mungu, hatua zinaendelea pale tulipoishia ndio tunaendelea sasa hivi. Naweza kusema hivyo kwa sababu kwa kila kitu, kwa sababu mi niseme tunafunga mwaka, lakini huu ni mmoja kati ya mwaka wenye mafanikio sana upande wangu.
Tumeongeza pesa ama fan base, tumeongeza kipi? Specific.
Ni mwaka mzuri kwangu, mi nashukuru Mungu sana. Natamani hata mwaka ujao Mwenyezi Mungu angeongeza pale ambapo alinipa mwaka huu akaniongezea zaidi.
Yeah. Inshallah. Nilipata opportunity ya kuangalia nyimbo yako na nilinotice kitu kimoja ambacho kilinishtua kidogo. Sehemu ambayo ulinyoa kabisa upara, ukavaa husika kwamba mtu akipotelewa na ndugu, ndio, si ndivyo? Anakuwa ananyoa kitamaduni kwetu Kiafrika, Afrika inakuwaga ni hivyo.
Yeah.
Kwa nini uliamua kwenda kwenye extent hiyo mpaka ukaamua kabisa kunyoa ili kuvaa husika kwenye video yako?
Actually tunapofanya muziki ni unajua tumeamua kufanya hii kama biashara, kama kazi yangu ya msingi.
Yeah.
Kwa hiyo inapokuja issue ambayo inahusiana na kazi ya msingi, nikitazama hakuna ambacho kinanikosti. Mimi kunyoa nywele zangu sio kukata mguu kwamba hautaota tena, nywele zinaota, and this time tayari zimeshaota kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo niliona kwa nini nisivae uhusika ili hata anayenitazama aone kweli jamaa, yani hiki kitu.
Sure.
Unajua kuna watu wengine wakiangalia ile video wengi wamekuwa wakinipa comment kwamba mtu anavaa uhusika, mpaka mtu mwingine ananipigia simu ya kunipa pole pole mwe. Yani azifu ni kitu ambacho kina ukweli.
Nadhani ni kweli.
Kwa hiyo nilichokuwa na kitarget nafikiri ni ule uhalisia wa kitu na userious pia wa kwenye kazi.
Yeah.
Though pia wakati na shoot haikuwa kitu rahisi mzee. Nilipo tumeshoot zile shot nyingine, alafu ikafika time nimenyoa upara saa 8 usiku. Nilipoenda kujitazama kwenye video, kwenye ile nini kioo, nilikataa nikasema no, siwezi kushoot hivi mazee.
Okay. Hiyo.
Okay, great stuff. Bwana umeacha kuwa manager bro. Maana hapa kati umefanya mengi pia.
Da mwanangu, tunajaribu jaribu kuwapush, unajua eh? Tunajaribu kuwapush watu ambao sisi wengine ni kama vioo, unajua.
Kwa hiyo hujaacha bado pia ni manager.
Ya bado tunajaribu, so manager, unajua tunajaribu tu kuwasogeza watu sehemu ambazo wanakuwa hawawezi kufika.
Okay?
Unaelewa, kwa sababu sisi tushakuwa mabrother, unanielewa? Tushatangulia, kwa hiyo akija mdogo anahitaji msaada, unatakiwa umsogeze. Bwana, nataka nione natibu au nataka nifanye nini, nifanye nini, unanielewa? Kwa hiyo tunajaribu kuwaweka karibu.
Je, hii inakupelekea wewe pia kuweza kusema kwamba acha nipumzike kidogo kwa sababu hawa madogo wanahitaji support.
Yeah.
Niwape support kwanza afu mimi nisikilizie baadaye nitatoka tena.
Ya, inawezekana kwa sababu mimi Nahisi yani kiti changu bado kipo wazi tu, yani hakuna mtu ambaye ameweza kukikalia.
What makes you say that? Ni nini kinakufanya wewe useme hivyo kwamba King, kwa sababu game sasa hivi lina vijana wengi ambao
Yeah.
Sana.
wanakuja kwa kasi.
Vijana wapo, unaelewa, vijana wapo wanafanya vizuri, siwezi kukataa, lakini kuna mapungufu bado mengi sana, unaelewa. Hata kipindi ilikuwa Bongo Flava hapa katikati, Timbulo alikuwa amechill muda mrefu, lakini alivyorudi ameirudisha ile Bongo Flava ambayo watu walikuwa wanahitaji, unanielewa. Kwa hiyo still bado mimi mwenyewe naweza nikairudisha ule mziki ambao watu, mziki mzuri ambao watu wanahitaji. Yaani kuna mziki fulani umepotea.
Okay.
Yeah man.
Great stuff.
Yeah, hip hop.
Yeah.
Ni kila mtu anaweza ku freestyle pia, anaweza kawa, yani kila mtu anayefanya hip hop anaweza ku freestyle.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo akipungukiwa na kushindwa ku freestyle tunamuitaje?
I said it. I said it.
Sasa hapo naweza tukasema tu ni rapper, lakini ambaye kuna baadhi ya vitu.
Amepungukiwa.
Yeah.
Rapa kilema sio?
That means kama wewe unaweza ku freestyle, si ndivyo?
Ehe.
That means una mistari kichwani.
Yeah.
Kwa ukitaka kuandika nyimbo inakuchukua dakika ngapi?
Inategemea na nyimbo yenyewe.
Kama hii nyimbo ambayo una introduce this time ilichukua muda gani?
Kama hii imechukua muda kidogo kwa sababu ni vitu ambavyo vilivyokuwa vinanitazama, ya alafu isitoshe hustling zangu, ya vitu ninavyovifanya yani ndio vimesababisha mpaka hii nyimbo ichukue big time, kwa sababu niliangalia mengi kwamba ninapokiimba hiki kitu kwamba kitanihusu mimi au kitahusu jamii nzima.
Okay.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Hapo hapo. Mimi nashindoga kuelewa.
Yeah.
Na natumaini sio mimi, tunawezekana hata pia watu wanaotazama nyumbani. Mtu anaposema bars anamaanisha nini?
16 bars, mistari 16.
Kwamba mistari 16.
Yeah.
Yaani kwamba hapa kaandika huu mstari wa kwanza, huu wa pili, huu wa tatu, zimekamilika 16 bars. Kwa hata nikienda kwenye daftari mimi nikiandika tu mistari yangu 6, imekaa ina vina haina vina, lakini ni 16 bars.
Yeah.
Right?
Hapana.
Okay.
Yeah.
Why hapana?
Kwa sababu ishakuwa 6 tena, so 16.
Nikasema niandike yani yote 16, 16, lakini haina vina labda haina nini yani.
Yote 16. Yeah, ishakuwa bars kwa sababu ni 16.
Kwa hiyo ni verse moja. Au verse moja inaweza kuwa na 8 bars.
Yeah, hiyo ni verse moja. Naweza kawa na 8 bars, nategemea na kitu ambacho nakizungumzia.
Verse moja inatakiwa na bars ngapi? Mimi I wanna know hili na mimi nikiwa 8 kwenda juu.
Kuanzia 8 kwenda juu.
I like that.
Yeah.
Nice. Oi, tunazidi kukill time pia na kupeana elimu kuhusiana na ule muziki ambao unatuzunguka hapa hapa, tukiwa na wasanii ambao wanakuwa wanahusika ndani ya mjengo kwa siku ya leo. Tufungue safe, tudondoke na zile point zetu za muhimu. These might be your bars today kwa sababu ni tano tu, right?